Kwanza unaitwa nani?
Paula Soka, mama ya Cheleani, mama ya mashine mjini.
Nimetazama mashabiki wengi wa Simba, unaonekana peke yako ndio mwenye furaha. Furaha yako inasababishwa na nini?
Furaha yangu ni kukubali matokeo.
Kivipi yani? Si umeshinda, unakubali matokeo yapi hapa?
Yaani kukubali kilichotokea, kwa sababu tukitaka kufananisha kila kitu, kumbuka mimi sijachukua ubingwa. Nimekubali na nimeridhika kwa kile nilichokipata kwenye matokeo, na siwezi kupishana na watani kwa sababu wametutangulia kwa point. Kwa hiyo naridhika na kile Mwenyezi Mungu ametupatia.
Kesho sinaweza lolote likatokea pengine hapa.
Kwa pointi hizi na tulivyoondoka na mchezo wetu wana Simba, inshallah Mwenyezi Mungu msimu ujao atule lema.
Nafikiri nyinyi kama Simba na wewe pia ukiwa shabiki, una wapi ambapo mmekosea, mmekwama wapi msimu huu?
Tulikosea mechi za mwanzoni kabisa. Mechi za mwanzoni tulikosea sana, kwa sababu tungeweka nguvu nyingi kama sasa hivi tungekuwa mbali sana. Ila tukiweka nguvu nyingi kama sasa hivi, na ndio maana tumepoteza pointi nyingi sana.
Na una kipi cha kueleza uongozi wako? Unawaambia nini uongozi?
Uongozi wangu ninachokiwaomba, walipoona sehemu ya mapungufu, hatuwezi kusikiza maneno mtaani wala kokote. Sisi ni wana Simba, ndio maana mpaka leo tunawasapoti. Hatuko NBC, hatuko klabu bingwa, hatuko FA, na still bado mimi nimevaa jezi. Ni kwa maana nina imani na timu yangu. Msimu ujao watafanya kitu kizuri. Kwa hiyo wakae kwa kutufanyia kitu kizuri washabiki zao, tusizimie na kufa.
Na kwa kuwa wewe umeeleza kwamba mmetoka kwenye michuano ya kimataifa, watani wako kule, uko tayari kwa support mtani?
Mimi namsupport mtani kwa sababu yuko shirikisho, namwambia mtani hivi pale kwake, na daima nitaongea na naongea. Mtani aondoke kule, na mimi naona kama chekechea sekondari, aje chuo kikuu, klabu bingwa sio shirikisho bwana. Yuko shirikisho ni sawa sawa, yaani kijana sana form 2 failure. Ajitahidi aje UDSM akaribie.
Bana, kuna kitu nataka tuambie baada ya mchezo wa Mtwara dhidi ya Azam uliotolewa, tukasikia maneno mengi sana, mara kuna wachezaji wanadai posho na mambo kama hayo, na wengine wakasema kwamba ndani ya Simba pako salama sana. Wewe ni mwanachama shabiki wa klabu ya Simba, ndani kumetulia huko?
Ndani kumetulia, ila ni wao ndio wanaongea, wanachanganya mashabiki, kwa sababu kama mimi ni mwanachama hai kabisa. Yaani waniulize kadi ya Equity, waniulize si kadi kupitia Equity, si kupitia nini. Mimi ni mwanachama hai. Kwanza niliposikia nilishtuka, kwa sababu naisha kiamini ndani ya klabu. Sijawahi, sikutarajia na sikutaka mizozo kama hiyo itokee, lakini Mungu mwema, nawaomba kama wana migogoro weke sawa, lakini kama kuna watu hawajalipwa wanataka kuondoka, wawaruhusu waondoke, na kuna watu ambao wanataka kufanya, tunataka timu iwe bora, tufike mbali kama kina Al Ahly huko. Si ni timu kubwa, kwa sababu sisi tulicheza na Al Ahly tukasababisha kocha wao akafukuzwa. Kwa hiyo tunaomba tuwe timu kubwa. Mimi nilikuwa kama shabiki wa Simba, naomba, natamani yani wachezaji wetu wa Simba tuwe kaenda kina Mo Salah. Mo Salah anatoka Afrika, watu wengi hawajuage Egypt ni Afrika, watu wengi hawaelewagi hilo jambo. Ila mimi ninachokiamini, wakikaa wakatulia, kila kitu kiko kwenye uongozi, kwa hiyo hatuwezi kuingilia kwa sababu sijui kingine. Ila kikubwa kama shabiki ninachokiomba, uongozi kama uongozi uwe na umoja na wachezaji wao, wakae, anaweza kutoka wameshindwana aondoke, na ambaye anaweza kubaki abaki, lakini kikubwa timu lazima iwe na umoja. Bila umoja timu lazima ifanye vibaya.
Hapo nyinyi wanawake unajua mpaka Simba ya wanawake ina hali mbaya, unajua. Sio kwa wanaume, hata Simba Queens kule walipo hali sio nzuri. Msipoangalia Simba msimu huu itakuwa kwa kazi ya kanisa kweli kweli, unajua hadi wanawake hali mbaya.
Ila mimi niongee kutoka moyoni, timu ya wanawake na timu ya wanaume, mimi ni shabiki sana timu Simba ya watoto wa kiume, kwa sababu na sababu zangu kushabikia timu ya watoto wa kiume ambao ndo wana trend sana, wanafanya kazi kubwa kulikoni timu ya wanawake. Mimi timu ya wanawake wakija wakiweka walikuwa wanakaaga hapo Esperado, sijui ni mazamani. Hapo kuna hoteli hapo mbele, hapa ni Chamazi, ni Chamazi. Mimi nimejenga huku Chamazi. Kwa hiyo mimi nawasupport wakiwa Chamazi. Ila niseme ukweli, timu ya wanawake ya Simba nimekuja mara mbili, ila timu ya Simba ya wanaume nashabikia miaka yote kwa sababu mimi nawapenda. Kuna wachezaji nawapenda. Mfano Kapombe, kama Kapombe, kuna wachezaji nawapenda na wakubali. Mfano Mafisango, Mungu amuweke. Mimi watu wameniita kwenye timu na wajua.
Yaani marehemu afisa yangu amefia pale nje ya ofisi yangu VETA kipindi nafanya kazi. Kwa hiyo ikanivutia, ingawa mamangu alikuwa shabiki wa Simba. Sijawahi. Siku nasikia yule anafariki. Kwa hiyo angalau ule mwaka mpaka hapa. Kwa hiyo siwezi, shabiki wa kike wa timu ya kike ni tofauti sana na mimi. Mimi napenda wachezaji wa kiume kwanza wana misuli imekomaa. Napenda.
Asante.
Haleluya.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.